Matthew chapter 4, tutasoma from verse 1 to verse 11. Ni mambo ambayo tunayajua, ni mambo ambayo kila Mkristo ameyajua. Bwana Yesu asifiwe. Matthew chapter 4 from 1 to 11. Naomba kidogo nirudi nyuma nianzie chapter 3 from verse 16. Naye Yesu, tuko kwa Mathayo 3, tuanzie 16 hapo alafu tuendelee 4. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara alipotoka ndani ya maji, ghafla mbingu zikafunguka. Akamwona Roho wa Mungu akishuka kutoka mbinguni, nayo sauti kutoka mbinguni ikasema, "Huyu ni mwanangu mpendwa ambaye ninapendezwa naye." Ningependa ushike hayo maneno tukienda mlango wa 4, ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Chapter 4 from verse 1. Naye Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Baada ya kufunga siku 40 usiku na mchana, hatimaye akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, "Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate." Lakini Yesu akamjibu, "Imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu." Ndipo Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mji mtakatifu na kumweka juu ya mnara mrefu wa hekalu. Akamwambia, "Kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini. Kwa kuwa imeandikwa, atakuagizia malaika wake, nao watakuchukua mikononi mwao, ili usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe." Yesu akamjibu, pia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa mara nyingine Ibilisi akamchukua Yesu mpaka kwenye kilele cha mlima mrefu na kumwonyesha falme zote za dunia na fahari zake. Kisha akamwambia, "Nitakupa hivi vyote kama utanisujudia na kuniabudu." Yesu akamwambia, "Ondoka mbele yangu Shetani, kwa maana imeandikwa, mwabudu Mungu wako, mwabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye peke yake." Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunaenda kuongea kuhusu overcoming temptation, the Jesus way, ama the Jesus strategy in overcoming temptations. Na nianze kwa kusema hivi, kama vile tumesikia mara nyingi, na hata mimi nimesema hapa wakati mwingine, ya kwamba kuokolewa kwako, kuokoka kwako, hukupewa kibali ya kwamba hutajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka kwako haimaanishi ya kwamba hutakutana na majaribu. Kuokoka kwako hakujakufungia mahali ambapo majaribu hayawezi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba huyo ambaye ni mtesi wetu, ambaye ni Ibilisi, he is roaming up and down. He is like a roaring lion. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema he is like a roaring lion. Kila wakati anatafuta mtu looking for somebody to devour. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine inasema ya kwamba yeye anatangatanga. Unakumbuka wakati wa Ayubu alikuwa anatangatanga. Mungu anamuuliza, je, umetoka wapi? Anasema nimetoka huku na kule. Bwana Yesu asifiwe. Na hata siku ya leo bado anatangatanga huku na kule. Na ndio maana ninakwambia kwamba lazima wakati mmoja ama mwingine utakutana naye akitangatanga huku na kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali popote ambapo kuna kusanyiko, na sana sana kusanyiko la watu wa Mungu, lazima shetani pia anajaribu kujipenyeza pale, kwa sababu kazi yake kila wakati anatafuta mtu ambaye atakayemuiba. Akimaliza kumuiba atamuua. Baada ya kumuua tena amuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Watu kama hao ambao shetani anatafuta wa kuua na kuharibu na kuangamisha, hata sehemu kama hii unaweza shtukia shetani amejipenyeza, atafuta mmoja ashike mguu ili apotee naye. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ashindwe. So as Christians lazima tukae macho kila wakati. Lazima kila wakati tukae kwa mkao wa kujaribu kushinda. Lazima kila wakati tuwe tunaishi na strategies ambazo zitatusaidia kuwa washindi, kwa sababu majaribu lazima yatakuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama vile Yesu mwenyewe alivyojaribiwa na akashinda. Biblia inasema alijaribiwa mara nyingi, lakini yeye hakufanya dhambi. Sasa nikawa nafikiria shetani anaweza kukushawishi, ana uwezo wa kukushawishi ili akuingize katika mtego, ili akuingize katika dhambi. Lakini ule uamuzi kabisa kabisa wa kuamua kutenda dhambi uko mikononi mwako. Kumaanisha uko na uwezo wa kuzuilia. Hata kama umeshawishiwa namna gani, bado uko na nafasi, uko na uwezo wa kufika mahali useme, hapa hapana, sipiti. Bwana Yesu asifiwe. Hapa imani yangu hainiruhusu. Hapa kile ambacho nimefundishwa nikaamini hakiniruhusu. Na ukumbuke ya kwamba strategies ambazo shetani anatumia ni kwamba kwanza anajaribu kuweka confusion katika akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu kwanza ateke akili yako, ateke your mind. Anajaribu kwamba akufanye uanze kudoubt kile ambacho unaamini. Wakati ulikuwa unaokoka, kuna jambo ulisikia, kuna kitu uliamini na ukasema sasa mimi nimeokoka, nataka kufuata njia hii. Lakini shetani anapotaka kukuteka na kukuiba, ana create doubts. Anaanza kukufanya uanze kudoubt yale ambayo uliamini. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kudoubt imani yako. Imani yako ikianza kuyumbayumba, basi naye anapata nafasi ya kuanza kukupiga. Bwana Yesu asifiwe. It is our duty. It is our responsibility. Kila wakati, kila siku kuhakikisha kwamba sisi tunaishi maisha ya ushindi. Sisi kila wakati tukue alert. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kila wakati tutumie mbinu ambazo zitatuwezesha hata kama tutajaribiwa tusianguke katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. It is one thing to be tempted. It is another thing to yield into temptation. Ya kwamba kujaribiwa ni jambo moja, lakini kufanya dhambi kwa sababu ya jaribio ni jambo lingine. Ya kwamba lazima tujaribiwe, lakini sio lazima tuanguke. Bwana Yesu asifiwe. Kujaribiwa lazima kama Wakristo, lakini kutenda dhambi kwa sababu ya kujaribiwa sio lazima. Haleluya. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie ili tukajue ya kwamba sio lazima tuishi maisha ya kuanguka na kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Sio vibaya ukianguka unainuka, lakini kama maisha yako tu ni kuanguka na kuinuka na kutembea, utatembea saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama tunafaa kutembea kutoka hapa tufike pale kwa mlango, wewe umeanguka hapa mara 10, ndio unaanguka unainuka, lakini mara 10. Kitambo umalizie ufike pale, sisi tutakuwa tumefika town. Wewe utatembea saa ngapi? So it is one of the schemes of the enemy ya kuhakikisha kwamba kama Wakristo hatusongi mbele, we remain stagnant through temptations. Bwana Yesu asifiwe. And therefore lazima tujifundishe kila saa, kila wakati tukayashinde majaribu.
Yesu Kristo alishinda. Haleluya. Nataka katika hiyo hadithi ya Kristo Yesu, kuanzia pale kwa habari ya ubatizo na Yohana Mbatizaji. Nakumbuka alipita akihubiri na wengi wakaamini wakamfuata na akawabatiza. Na hapo hapo Yesu pia akatokea akaja kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na pale pale ndio Roho wa Mungu anashuka kwa Kristo Yesu na sauti inatoka juu mbinguni ikidhihirisha kwamba huyu ni mwanangu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe anasema ya kwamba huyu ni mwana wangu ninayempenda. Na ninaamini katika lile kundi watu wale walikuwa pale walisikia hiyo sauti ya kwamba huyu Kristo Yesu ni mwana wa Mungu ambaye Mungu mwenyewe anampenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini pia kama vile shetani alikuwa amejipenyeza katikati ya wana wa Ayubu akatembea na wao, hata katikati pale pia alikuwa pale na akasikia hii sauti. Na hii sauti ndiyo inamsumbua sana. Hii sauti ni kama ilimsumbua sana. Hii sauti ni kama hakuifurahia sana. Na ndiposa unaona wakati Yesu alipelekwa in the wilderness to be tempted, huyu mtesi, huyu mjaribu, anapomletea majaribu, kuna vile mistari yake inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kwa kuambia Yesu, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu. Kumaanisha anajua, alisikia, anajua, anatambua, but he wants to create doubt. Anataka kuchanganya akili ya Kristo Yesu kwa kumweka doubt, aanze kujiuliza, na ni kweli? Na ni kweli vile ile sauti imesema? Hiyo sauti kweli ilikuwa imetoka kwa Mungu? Na kama ni Mungu amesema, ni kweli kwamba mimi ni mwana wa Mungu? That is the kind of confusion ambayo shetani anajaribu kuleta. Ukiangalia vile anaanza na mistari yake, kama kweli, kumaanisha kuna vile Yesu angebehave, shetani aone Yesu pia ana doubt kama kweli yeye ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona jaribio la kwanza, tunaambiwa Kristo Yesu alikaa nyikani 40 days and 40 nights. Baadaye mwili huu wake ukawa hauna nguvu, anasikia njaa. But one thing, kitu moja ambacho ninaelewa ni kwamba katika hali yake ya kiroho alikuwa very strong. Because you can imagine being in the presence of God for 40 days and 40 nights. Hali yake ya kiroho ilikuwa very strong. Na shetani alitambua kwamba katika mambo ya kiroho hawezi akampata. Katika mambo ya kiroho hata anjaribu namna gani hamuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa sasa anaingililia katika mambo ya mwili, ambao mwili ulikuwa unahisi njaa na mwili ulikuwa umechoka. Bwana Yesu asifiwe. Na anaanza kumwambia, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, badilisha haya mawe yawe mikate. Alikuwa ako na njaa. Yaani angefanya hivyo tu mara moja tap, aseme na ni kweli umenipatia wazo nzuri. Lakini angefanya hivyo naye angekuwa ameshaingia kwa mtego wa shetani wa kucreate doubts. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo aliangalia the weakness, the weak point ya Christ Jesus ambayo ilikuwa ni ya kwamba alikuwa anahisi njaa. Na niseme ya kwamba hata asubuhi ya leo shetani anaelewa sana your weak points and your strong points. Anaelewa kile unachokitamani sana, hata ukiketi hapa. Anaelewa ndugu fulani pesa ndio anatamani sana. Anaelewa dada fulani anatamani kuvaa vizuri sana. Na sio vibaya kuwa na pesa, sio vibaya kuvaa vizuri. Lakini katika hivyo vitu ambavyo tunatamani, tunapenda sana, shetani anapenyeza majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Sio vibaya kwamba Yesu alihitaji mkate na alikuwa na hizo nguvu za kubadilisha mawe yawe mkate, lakini angebadilisha yale mawe yawe mkate, basi angekuwa ameshaingia kwa mtego wa Ibilisi. Kwa hivyo Jambo la kwanza ambalo lazima tupambane tushinde kila siku. Na huwezi ukasema nimeshinda jana, kwa hivyo kesho sihitaji kupambana kushinda. Ni mambo ya huu mwili. Bwana Yesu asifiwe. The desires of this flesh. Some of the desires are positive. Some of the desires are negative. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka kitabu cha Galatians chapter 5 ya kwamba mambo ya mwili huu yanakuwa kila wakati kinyume na mambo ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo kadhaa yameandikwa pale ambayo mwili huu unatamani kutenda na ni kinyume na roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila siku lazima tujaribu tushinde huu mwili. Lazima tujaribu tushinde matamanio ya mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Mengine hata ni chakula. Kuna mtu anapenda chakula sana. Ukitaka kumwangusha tu, wewe kuja na kipisi cha nyama. Hakuna kitu utamfanyia, kipisi cha nyama tu. Yani huwezi kujizuilia. Bwana Yesu asifiwe. Si mbaya kukula nyama, lakini kile kipisi cha nyama kisikuingize kwa majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pamoja katika Proverbs inaweka watu ambao wanapenda chakula sana, watu ambao ni walafi, wanawekwa kwa kikundi kimoja na walevi. Na Biblia inasema hao walafi na walevi, Bwana Yesu asifiwe, hawatafaulu kwa sababu they don't even save, they consume everything. Hawaendelei vizuri, hawasongi mbele because they consume everything that they get, ambacho wanapata. Bwana Yesu asifiwe. Chakula cha mwili huu kisitutoe uweponi mwa Mungu, kwa sababu kila siku ile strategy shetani anatumia ni ya kwamba atafute tu kitu ambacho kitakuondoa kidogo uweponi mwa Mungu ili akufanyie yale maneno ambayo tumesema. Bwana Yesu asifiwe. Ili akuibe, ili akuharibu. Anajua kabisa ukiwa umeshikana na Mungu hivi hakuwezi, hawezi. Kwa hivyo njia ya kwanza ni kuhakikisha amekutoa pale uweponi mwa Mungu, akuweke mahali kama hapa, alafu aanze kupambana na wewe. So we have to strive very hard. Uweponi mwa Mungu tukadumu kila wakati. Vishawishi ambavyo vinatutoa uweponi mwa Mungu tuhakikishe tumeshinda kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. So the desires of the flesh, siwe ni zile nzuri, siwe ni zile mbaya. Unajua unaweza kuwa unatamani fedha sana mpaka mtu akikwambia kuna pesa ndugu ameweka mahali fulani twende tukaibe, huoni chochote kwa sababu unapenda fedha sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unapenda mavazi mazuri sana that you can do anything, hata kama ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ukavae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nafikiria wale the young generation, vijana, wawe ni wa kike wa kiume. Wengine wanatamani maisha mazuri sana, lakini hawana ule uwezo. Ndio maana unapata kijana wa kiume anatafuta mumama, anawekwa na mumama. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta kila mbinu ili akaishi yale maisha mazuri, kwa sababu anajua anatamani lakini hawezi. Anatoka kwa njia za Mwenyezi Mungu, anaenda anatembea katika njia ambazo hazipendeshi Mungu. Na nikwambie, mwisho wa mambo haya yote utaharibiwa. Mwisho wa mambo hayo yote ni mauti. Utafurahia kwa sasa, lakini mwisho wake hautakuwa mzuri. Shetani ashindwe. Haleluya. Utapata msichana mzuri tu, anaenda anatafuta mubaba. Kwa sababu anatamani maisha mazuri, lakini hataki kutafuta yale maisha mazuri ndani ya Kristo Yesu. Hataki kutambua ya kwamba hapa akifanya kazi hapa, akitulia hapa, atapata baraka, atabarikiwa na fedha ambazo anahitaji, atabarikiwa na mavazi mazuri ambayo anahitaji. Kwa hivyo matamanio yetu saa zingine anatutoa uweponi wa Mwenyezi Mungu. Mungu atusaidie sana, ili kile ambacho tunakitamani sana kisitutoe uweponi wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anamtoa tena anampeleka mahali ambapo anamuonyesha Jaribu la pili, akamchukua mpaka mji mtakatifu na kumweka kwa hekalu, akamwambia, kama ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa kuwa imeandikwa, atakuagizia malaika zake, nao watakuchukua mikononi mwako. Yaani anataka tu ajitupe chini, si kwa sababu ingine tu ya maana. Yaani ni ndio tu aonyeshe ya kwamba kama vile imeandikwa Mungu atatuma malaika wake. Bwana Yesu asifiwe. Afanye tu ndio ionekane, afanye tu ndio adhihirishe. Lakini Yesu hakuingia katika huo mtego. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la pili ambalo lazima tushinde kila wakati, tukiwa ndani ya kanisa, tukiwa nje ya kanisa, tukiwa mahali tunafanyia kazi, tukiwa katika manyumba yetu, jambo la pili lazima tupigane na tushinde kila wakati ni the pride, ama the spirit of pride, majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tamaa ya kufanya kitu ndio ionekane ya kwamba unaweza. Ile tamaa ya kufanya kitu ndio ionekane hata mimi ninaweza. Ile tamaa ya kufanya kitu ili ionekane mimi ndio kusema mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. The pride, majivuno. Kuna watu wengi sana ambao wameshindwa kufikia malengo yao, ambao wameanguka katika mwenendo wao wa Kikristo kwa sababu ya pride, kwa sababu ya kiburi. Kuna watu walikuwa wanatembea vizuri na sasa hivi tunavyoongea wangekuwa mbali sana, lakini kwa sababu ya kiburi hawako tena. Kwa sababu ya kiburi mahali ambapo walifaa kuwa wakati kama huu hawajafika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna waimbaji wakuu sana ambao wangekuwa mbali sana katika uimbaji wao, lakini kwa sababu ya kiburi wamewekwa kando, hawajafika mahali ambapo wanafaa kuwa siku ya leo. Kuna wahubiri wakuu sana ambao wameingiwa na kiburi, na kwa sababu ya kiburi hawakufika mahali ambapo walifaa wafike. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi kinaweza kukutoa uweponi mwa Mwenyezi Mungu. Shetani anaweza kuingiza kiburi ndani yako ili akuangushe, ili akupate, ili akunase. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tupigane kila siku tushinde kiburi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe wa kujigamba eti for example kama kile kikundi chetu cha waimbaji, eti kama mimi singekuwa hapo hiyo wimbo leo haingeimbika. Ama unajiambia leo vile siku simama ulisikia vile waliimba vibaya. Hakuna, hiyo ni kiburi, na kiburi ishindwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kila kitu unachokifanya, iwe ni ndani ya hii nyumba, iwe ni mahali popote, usifanye kwa sababu unataka kuonekana. Usifanye kwa sababu unataka kujiinua. And especially katika mambo ya Mungu, unapotafuta kujiinua, utajipata umeshushwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakuwa unajaribu kusonga, lakini kiburi chako kinakuzuilia. Utakuwa unang'ang'ana kusonga mbele, lakini kwa sababu ya kiburi hausongi. Tupigane na tushinde sauti ya kiburi. Tushindane na tupigane na tushinde roho ya kiburi maishani mwetu, ili tukaweze kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu la tatu lilikuwa ni kwamba alikuwa akawekwa, alipelekwa wapi? Juu ya hekalu. Kwenye kilele, ni mlima, kwenye kilele cha mlima. Akamuonyesha falme zote za dunia hii na fahari zote, na akamwambia, nitakupa hivi vyote ukinisujudia na kuniabudu. Bwana Yesu asifiwe. I am very sure, mimi na wewe, sisi wote tunapenda vitu vizuri. Nani hapendi vitu vizuri? Sisi tunapenda vitu vizuri, si ndio?
Vitu ambavyo tunaona kwa macho yetu na tunaona vinakaa vizuri, tunavipenda. Ukiangalia katika especially katika siasa za Kenya wakati huu, unaona watu wanapenda ufalme ama watu wanapenda uongozi na wanaweza fanya chochote kile ili mradi wakapata ule uongozi. Ndio maana tunapata hata mauaji yanatokea ili mradi mtu akapata uongozi. Yaani falme za dunia hii zinapendeza, lakini usipokuwa makini zinakutoa uweponi mwa Mungu. Usipokuwa makini sitakuharibu pia. Bwana Yesu asifiwe. Tunatambua ya kwamba kuna sehemu ambayo Ibilisi ako nayo katika ulimwengu huu ambao tunaishi. Na hiyo ni kweli, kwa sababu anatawala katika ulimwengu huu. Yeye anaishi katika huu ulimwengu. Na tunajua ya kwamba ako na sehemu pia ya utajiri. Na ndio maana tunasikia kuna watu wanaenda huko na wanakuja na utajiri. Kwa hivyo kuna sehemu, ukweli ni kwamba kuna sehemu anayoshikilia ya falme na hata ya utajiri. Na usipokuwa makini unaweza kujipata kwa sababu ya kutamani sana vitu vizuri unavyoviona, umevuka ukaenda ng'ambo ile ingine ambao unatafuta falme ambazo zimemilikiwa na Ibilisi. Unatafuta falme ambazo zimemilikiwa na shetani. Unatafuta utajiri ambao umemilikiwa na shetani. Ni kwa sababu umekaa hapa miaka mingi, lakini unakutana na mtu anakuambia, my brother, hiyo miaka yote umeishi kanisani, mbona sioni kama uko na kitu? Mbona sioni ukisonga? Unasikia hiyo sauti. Unajua nilikwambia hapo ndio shetani anaanzia kuleta confusion kwa akili yako. I make sure umeanza kudoubt. Umekaa kanisani miaka 10. Unasema na hapo ni kweli. Umekaa miaka 10. Ni nini uko nacho? Unaanza kuhesabu kile uko nacho. Anaanza kuonyesha fulani yako kule nje, kile ako nacho. Unaanza kufanya comparison. Usipokuwa careful utajipata umetoka uweponi mwa Mwenyezi Mungu na umeenda kutafuta falme na mali za dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Dumu katika Bwana, utafute baraka za Mungu ambazo ni za kweli. Hata kama sitakuja baada ya miaka 20, sitakuja sikiwa za kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Zile zingine watapewa baadaye wataharibiwa, watapewa na baadaye lazima watauawa. Dumu katika ufalme wa Mungu na utafute baraka ambazo hazina huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vishawishi vya mambo ambayo tunayaona kila siku kwa macho yetu, vitu ambavyo vinakaa vizuri katika macho yetu, vitu ambavyo vinakaa vizuri wakati tunasikia, vitu ambavyo vinakaa vizuri hata wakati tunaviongea, visitutoe uweponi mwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasikia tu story hata hawajadhibitisha ni ya ukweli, wanakimbia huko kwenda kusikiza. Mtaani wewe ndio wa namba 1, ukisikia story mahali fulani wewe ndio unaenda kusikiza. Ni nini unasikiza kwa hayo masikio yako? Chunga sana kile ambacho unasikiza kwa masikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana siku yote unaangalia nini kwa macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Uchunge sana kile ambacho unanena hata kupitia ulimi wako. Ukiweza kuchunga macho yako vizuri, ukiweza kuchunga ulimi wako vizuri, ukiweza kuchunga masikio yako vizuri, na ukachunge mawazo yako vizuri, ukiongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, basi hautaingia katika majaribu kama haya ya kutamani sana ambako kuna kupeleka kuna kutoa uweponi mwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tufanye nini? Kwa sababu lazima tushinde. Tumesema lazima tushinde, na ushindi wetu ni wa kila siku. Kumbuka the strategy of Jesus. Alijaribiwa mara tatu akiwa in the wilderness. Within the 40 days, after 40 days ametoka wilderness. Amejaribiwa mara tatu. Jaribio tatu tofauti. Na unaona kwamba all the three temptations alitumia one strategy. Bwana Yesu asifiwe. Ni strategy ya kuapply neno la Mungu. Haleluya. Hatuwezi tukayashinda haya Tusipolielewa neno la Mungu, tusipolifahamu neno la Mungu, tusipoweka neno la Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 119:11 inasema hivi. Daudi mwenyewe anasema, I have hidden your word in my heart that I may not sin against you. Bwana Yesu asifiwe. Niseme ya kwamba kujua memory verses peke yake hakutoshi. Kuquote Bible peke yake hakutoshi. Ni lazima ulielewe lile neno na uinternalize, uliweke ndani yako na ujue hilo neno katika maisha yako lina apply kivipi. Bwana Yesu asifiwe. Quoting the Bible is not enough. Even the devil quoted the Bible. Lazima hiyo neno ingie ndani yako. Lazima hiyo neno ikalete a meaningful impact katika maisha yako ili likakusaidie usianguke katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Ephesians 6:17 ya kwamba hili neno la Mungu ni kama upanga. It's like a sword. So we have a powerful sword with us. Kama wewe ni msomi wa neno la Mungu, kama wewe neno la Mungu linatembea, linatawala ndani yako, then you have a powerful sword ambayo hata wakati wa majaribu utatumia that sword na kuyashinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kwamba lazima tudumu katika maombi. Ni lazima tudumu katika maombi ili tukaweze kushinda haya majaribu. Yesu alikuwa ametokea kwa maombi siku 40 na alitoka na nguvu nyingi. Natambua ya kwamba kuna nguvu katika maombi. Katika maombi hata unaweza kuonyeshwa jaribu ambalo linakuja hata halijafika, na unaanza kujiprepare jinsi ya kupigana na lile jaribu. Katika maombi Mungu atakukumbusha the strategies. Katika maombi Mungu atakukumbusha hata neno lake ya kwamba mimi niko pamoja na wewe, ya kwamba mimi nimesema mwenyewe nitatengeneza njia ya kutokea katika jaribu hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuwe watu wa kudumu katika maombi ili tukaweze kushinda nguvu za shetani, ili tukaweze kuyashinda majaribu. So we have no excuse. Hatuna any excuse ya kusema kwamba mimi nakaa tu nikianguka nikiinuka. Hatuna any excuse ya kusema ya kwamba mimi sasa majaribu yamenishinda. Hatuna any excuse ya kutembea na kutawaliwa na majaribu ya ibilisi. Hatuna any excuse ya kuibiwa na kutolewa kutoka uweponi mwa Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ako tayari. Sisi wenyewe to make sure hatujaibiwa kutoka uweponi mwake, na kupitia hayo tutaishi maisha ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunaambiwa sisi ni zaidi ya washindi, ni kwa sababu Yesu ameshinda na tunaweza kutumia mfano wake pia kuyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana.